Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. I'm just requesting that I want to share this information of Millicent Moraa ambaye alikufia pale Saudi Arabia. Mwili uliweza kufika Kenya jana usiku saa 2 ya usiku, na tukiongea saa hizi umeshafikishwa Kisii mochari. So for the preparation of burial, amepelekwa nyumbani, atazikwa pale Nyamira County. Na I'm just giving updates. Nataka kupeana namba ya mzee wake, anaitwa Simon Obuya, na namba yake ni 0718397585. Simon Obuya. Millicent amekufa akaacha mtoto mdogo sana, kijana. Tunaweza taka kumnunulia uji. Kama uko na kitu kidogo unaweza tuma kwa hiyo namba nimepeana ya 0718397585, itakuletea Simon Obuya is the husband to Millicent Moraa Obocha. And then you can join the WhatsApp group, nimeshare link. Basi nataka kuupdate watu wetu kama wenye wameweza kuona hizo videos ambazo zimesambaa kwa mtandao. Huyo msichana alitolewa viungo vya mwili, hakuna figo. Unaona, I've never seen somebody amekatwa katwa tumbo akawekewa ma cotton. By the way, nimesikia vibaya but I have no option. I just wanted to update this one because this is what happens to our ladies. Wakishakufa wanatolewa mpaka viungo vya mwili. Yani wanatengenezwa, yani watu wanapata faida mpaka kutoka kwa maiti. Nimeangalia hizo videos nikasikia vibaya sana. Ule jamaa alienda pale mochari akachukua picha zote zimesambaa kwa mtandao, kwa sababu mwili haukuweza kufunguliwa huko Nairobi, ilikuwa imewekwa kwa sheet ya white ikafungwa, imefungwa kama mzigo, imefunganishwa kama mzigo, so walikuwa wanafungua moja moja. Unaona hii tumbo imepasuliwa, hizi kando kando zimewekwa mabandage, zimefunikwa. So sad. But we need to be strong. Ukiona agent anatesa mtoto wa mtu, agent ambaye anatesa mtoto wa mtu, we are going to kupigana na wewe proper. Hakuna agent atakuja kuuza mtoto wa mtu akikufia pale, wanang'oa viungo vya mwili, wanapata faida, familia inahangaika. Mtoto mdogo wa less 2 years amebaki bila mama. Yani ninasikia vibaya, ninasikia vibaya mpaka nasikia kuumia, lakini I want to be strong. I want to compose myself, nikuwe strong because we need to fight these rogue agencies. Hawa wanyama lazima tupigane na wao. Ninajua wakati yule msichana alikufa, familia ilipigiwa simu wakaulizwa kama watakubali watoe viungo vya mwili na wao wakakataa. That was the information I got the first time. Na huyo msichana alikuwa amewekwa kwa oxygen kuonyesha kama ako hai. Hata kuna wasichana walienda wakamuona pale hospitali. Walimuona akiwa ICU but alikuwa amekufa. Walikuwa wanangoja kuambiwa majibu kutoka kwa familia kama watakubaliwa kutoa viungo. Hata kama vile familia ilikataa, finally walitoa. Hizo ni picha mbaya sana. Huwezi weka kwa mtandao. Wale wenye mmeziona mmeziona. Ni picha zingine mbaya sana. Ukiona kama ni wewe mwenye unapenda nyama utakula tena. Watu ni wanyama. Let me tell you, watu ni wanyama. Watu ni wanyama. Tuko na binadamu ambao ni wanyama.
Becky anasema yani dunia hatujui inaelekea wapi, mpaka hawa tuko hii Saudi tunaogopa tu, lakini what I know, prayers is the only key and God won't shame us in the name of Jesus Christ. Ma'am Debra, God bless you so much. Thank you. Maombi ndio ngao. Mi naambianga watu maombi ndio ngao. But nilitaka kuambia watu kuwa as much as mtu atakupeleka Saudi Arabia ufanye kazi kama mtumwa, yani kama slave, bado ukikufa we ni wa faida sana kwa wale watu wenye uko mikononi mwao. Utawafaidi, watafaidika mpaka wakati umekufa. My sisters, ukiona umepelekwa mahali kazi na unarudishwa kwa the same house, kataa. Kwa wale wenye hawajui vile Millicent alikufa, Millicent alipata tajiri mwenye alikuwa lesbian. Huyo tajiri alikuwa anataka akuwe lesbian partner wake, na ndio wakuje kumuua. Alikuwa na simu mbili, alikuwa amerecord, so alikuwa na evidence. Kitu ilimuua ni hii evidence. Na unajua agents wengi wanaombanga evidence. Ukisema unataka mtu anakurape, wanakuambia tuma evidence, tuma evidence. Getting that evidence is not easy. So Millicent alikuwa na evidence, na hiyo evidence ndio walikuwa wanamkimbiza nayo. The last audio alituma, alikuwa anakimbizwa, alikuwa anakimbizwa, na hivyo vile walimfikia walimumaliza, kwa sababu walijua the moment anashare ile information itaenda kwa mtandao, nao wanawake hawataki kuonekana kwa mtandao, na hivyo ndio alipondwa pondwa na story ikaisha. So kufika pale hospitali wakaona huyu hakuwa mgonjwa, viungo vyake viko sawa. Wakapigia familia, mnajua jinsi ya kutoa mwili Saudi Arabia? Ikiwa mjui, mnaweza kubali azikwe hapa, na sisi tunataka kutoa viungo kwa sababu zinaonekana ziko healthy. Wakakataa kuwa culture yao haikubali hivyo, but they went against. Kwa wale wenye mmeona hizo videos zenye zinasambaa kwa mtandao, huyo msichana amekatwa katwa, amekatwa katwa ni Mnanisikia? Mnanisikia? If you are getting me, let me know. Kama mnanisikia mniambie. Kuna sauti? Kama unanisikia just hey hi, nisikie tuko pamoja. Kama tuko pamoja just say hi. Kuna sauti? Kuna sauti? Nataka kujua kama kuna sauti. Okay, oh, kuna sauti. Okay. Thank you, thank you, thank you. Aki watu wangu msinione ni vile tu niko na stress, niko tu na sauti saizi iko. Hakuna sauti. Okay, kuna sauti. Okay. Yaani ni vile tu niko na stress. Imagine yule msichana alikuwa orphan. Ameacha mtoto wake pia akiwa orphan pia. Lakini nilikuwa nimekuja hapa kusema tu kama if you want to support this family, kama uko na kitu kidogo, kuna mtoto ameachwa pale mdogo sana, less 2 years. Utume ile kitu uko nayo kidogo, hata kama ni 50 bob, hata kama ni 20 bob ya kununulia mtoto, hata kama ni mandazi moja. Yani ile kitu unaweza feel like naweza support ule kijana amebaki kama widow, ni kijana mdogo na yule mtoto wake. So yani hiyo familia, hiyo picha ni kama yani unadhani kama hao watu wa Saudi Arabia walimulika wakaona hata tukifanya kitu yote na huu mwili hakuna mtu atatupiga. Waliweza kufanya vile waliweza. Kama unataka kujoin WhatsApp group, you can join. I'm the admin there. You will request and I will just add you there. Or you can send your contribution to Simon Obuya ambaye ni husband wa Millicent Obuya. Namba yake ni 0718 39 75 85. Inakuletea Simon Obuya. Kama umetuma hapo unaweza tuambia done. You tap your blessings, tap your blessings silently. Kama unaweza kuwa na kakitu, tuma. Tuma tununulie huyo mtoto uji.
Wasichana wetu wakienda kufanya kazi Saudi Arabia, wao hawafaidiki. Kusema ukweli, wale wasichana wanafanya kazi Saudi Arabia, wao hawafaidiki. Tukiangalia vizuri, agent anafaidika sana. Anakuuza half a million, unaenda pale unafanywa mtumwa. Na ndio naambia wale wamama wanafanya kazi Saudi Arabia ama Gulf countries, fungueni accounts zenyu, at least muweke pesa yenu, itawasaidia baadaye, kwa sababu pia mtalisha watu wenye wako nyumbani, mtafanyia watu kazi ya utumwa pale na mateso, wale ndio watafaidika. Agent amefaidika, nyinyi huwa mnahangaika, and that is a reality. Ikiwa unaweza kuweka pesa yako vizuri, ujaribu kuweka pesa yako ukuje kujisaidia nayo baadaye. Then advice, Magi anasema ile siku nitajipata Kenya nitatupa passport yangu kwa mto iende na maji. Mtu akisema hivyo amefika mwisho. Be strong. Advice yangu nikiwa ukiwa na shida, tafadhali my sister, don't go to the same house. Wakuue pale kwa ofisi. The better wakuulie pale ofisini. Usiende kwa tajiri mwenye ataenda kukumaliza. Akikumaliza anakupeleka hospitali, anasema mimi nitarudisha mwili, kwa sababu anajua viungo vya mwili wako ndio vitalipisha, hata vitalipia mzigo kago. Anajua tu hakuna hasara umempeleka, atapata faida kutoka kwako na atapata na hakuna kitu utamfanyia. Wale watu wako na siri zao, na wanawake wengine pale ni wa kimashetani. Mwanamke lesbian na ni Muslim analeta picha mbaya kwa Waislamu. Huyu ni mwanamke anaomba mara 5 kwa siku, lakini alifanyia huyu mtoto vitendo zenye hazieleweki. Ile evidence yenye agents wanaombanga ndio ilimaliza Millicent, kwa sababu ilibidi wamkimbize na bwana yake, maana alikuwa na evidence kwa simu. Akaponda pondwa, akamaliza. Wameenda hospitali, wametoa viungo, wamefunga mwili, yani wamefunga vile unaweza funga gunia huku juu uifungie kamba hapa juu, then saa kuanza kutoa, na hata hiyo mwili ilikuwa imeanza kuharibika, haikuwekwa vizuri. They only wanted kufaidika. Millicent ameacha mtoto mdogo nyuma. That is why nimekuja as a mom nikasema niko na watu wa The Lucky Mum Family. Najua nyinyi ni watu mko kind hearted, you have contributed kufanya hii mwili pia irudi nyumbani. Tumefikisha mwili nyumbani, sawa. Is there a way we can help? Ndio maana tukatengeneza hiyo WhatsApp group. Tulitengeneza kitambo, watu wametoa, na wewe kama umeguzwa unaweza nunulia yule mtoto uji. Sisi hatutaki story mingi. Unaweza tuma pesa yako kwa Simon Obuya 0718397585. That is the husband of Millicent Obuya. I'm telling my people, scammers wanacheza mpaka na kifo. Scammer anajiita Lucky Mum, amesema nitumie pesa ninapelekea bwana ya Millicent. Nyinyi watu mnatafuta laana. Kuna watu wanatafuta laana hapa. Hata kama umekosa pesa, usiwahi taka kukoni mpaka watu wamefiliwa. Tafadhali my people, mimi mnaweza kuniibia mufanye nini na jina langu, but msiwahi kufanya mwanze mnataka kuibia mpaka watu wenye wamefiliwa. Tafadhali, this is so sad. I'm just requesting kama uko na ile kitu kidogo uko nayo, tafadhali you can send to Simon Obuya 0718397585 is the husband of Millicent Obuya. Millicent yeye ameshakufa tayari, ameacha mtoto nyuma. Tununulie tu mtoto uji, hivyo tu. That is why nimeamua kufanya hii show, na nataka kushukuru watu wa The Lucky Mum Family kuwa let's remain united. Hii ku remain united itasaidia watu wengi sana, not only one person. Inaweza kosa kukusaidia leo, but kesho itasaidia jirani yako, inaweza saidia sister yako, inaweza saidia brother yako. This family is a strong family, na huwa naiombea kila wakati. Mungu atuweke tukue united. Add me please in WhatsApp. WhatsApp, you follow the link. I've shared the link. Mimi mkituma link, mimi ndio admin. So when you request after the show, I'm going to accept to approve you, kwa sababu tuliona bado scammers wameingia hadi kwa group. But kama uko na ile kitu kidogo, maybe hutaki kwenda kwa group, Unaweza kupeana, you want to tap your blessings, unaweza kupeana ile kidogo tu uko nayo wewe mwenyewe na roho yako, utume tu, useme wacha tu hii iende, tunajua Mungu ndio baba ya mayatima. Iende tu yule mtoto mdogo kwa hati yako, unasema ama wacha ni support huyu kijana, amekuwa widow akiwa kijana mdogo sana, nitampatia tu anunue hata kama ni chai ya kunywe. You send vile hati yako itakuwa inakuambia, sio kulazimishwa, ni wewe utapenda ile kitu utapenda upende. Chelsea anasema and the government is just quiet, like seriously, the government insisting on export of labor. Kwani hao sio watoto wetu wanauliwa? Ndio nakwambia. I'm seeing one of my sisters hapa na nimemwona kwa live na nasikia vizuri sana because niliona yeye akipiwa mpaka karibu akufe, karibu amumalizie kwa bafu. But I thank God she's home. Walitaka kidini yake akiwa hai, lakini aliweza kurudi nyumbani baada ya kupigana vita kwa muda mrefu. Wao wanataka slave na wanataka mtu ambaye watatoa viungo vya mwili watajirike zaidi. Sele anasema haki mamlaki, more grace upon you and your family, you are a blessing to us. Thank you. Atazikwa lini? I'm going to update, but at least kama uko na kakitu kidogo toa, join the group. Good afternoon ma'am. Muko WhatsApp please madam. Muko na WhatsApp? Yes, tuko na John, tuko na WhatsApp. That is why nimeshare link. Watu wenye hawadhamini maisha ya wengine. I'm praying that Mungu atufungulie njia, we make flowers from anywhere we are. Hata uwe uko Afrika, hata uwe uko Tanzania, hata uwe uko Kenya, Mungu akufungulie tu njia, you make flowers. We, imerudi sasa. Hii nini yangu saa zingine pia inanipeanga wasiwasi. Inawekanga some minutes, ikifika minutes fulani inapoteza sauti. Okay, imerudi sasa. Let me know kama sauti imerudi. Ikiwa imerudi mniambie hi kama kuna sauti, kama mnanisikia just say hi nijue tuko pamoja. Niko hapa hivi kwa sababu kuna watu wanauliza kama tuko na WhatsApp ya Millicent. You can join our WhatsApp hapa hivi. Are you getting me guys? Yaani nakwambia mimi nimechanganyikiwa by the way. Kuna vitu zingine huwa naonanga mpaka ninaogopa. Kuna mambo mengine huwa naona mpaka mimi naogopa kabisa mimi mwenyewe. Oh, iko sawa. Thank you Miriam. Mambo mengine huwa yananichanganya mpaka hata nashindwa cha kufanya. Siwadanganyi watu wangu. So, mimi ninataka tu tusaidie hii familia for burial expenses, pia tununulie mtoto uji. Tuone kama tunaweza kusaidia pati yetu. Tuseme tuko team strong na tuko pamoja. If we are united as the Lucky Mum family, ile kidogo uko nayo unaweza kupeana kwa huyu bwana ya Millicent anaitwa Simon Obuya. Namba yake nimepina hapo ni 0718397585. How did you know kama mpaka hakuna matumbo? Kijana, whoever is asking this question, you need to see those videos, eh? Unaona vile amewekewa hizo ma cotton na wakaweka gum. Cotton gum. Cotton gum. Ndio utajua kitu unauliza. And then they asked wao wenyewe mapema kabla hata mwili ijaanza kupangiwa kuletwa, waliuliza kama familia itakubali juu huyu msichana hakuwa mgonjwa, kama itakubali watoe viungo wasaidie mwingine mwenye ako anataka anahitaji, yeah, like they donate. Familia wakakataa, lakini sasa walishajua background kuwa Huyu hana watu wa nguvu wenye anaweza fuatilia. This is a request maybe to our government if they can do a follow-up because there is evidence already. Ikiwa unafanya kazi Gulf na uko na matatizo na tajiri wako, usingoje kifo. Tafuta msaada, usingoje kifo. Tafuta msaada njia yoyote, bora uweze kusaidika. Watu wamekuwa wanyama. Wewe ukiwa hai ni hot cake, ukiwa bado umekufa ni hot cake. Rosie anasema ni aje mami, niko ndani. Millicent Moraa mwili yake imefika nyumbani kama haina viungo vya ndani. Na hivyo viungo ndio vilikuwa vinahitajika hata wakati alikufa ile siku. Kwanza alikuwa amekufa, wakabuy time kumweka tu kwa machine, waiting for the response from the family. Unaona? Walikuwa wanangoja familia response. So walirespond wakasema wao culture yao haikubali mtu atolewe viungo vya mwili, but wao they went ahead and did it. So mwili haikufunguliwa Nairobi usiku wakati ilifika, imefunguliwa nyumbani, hiyo mochari ya nyumbani. Na ule mwenye alikuwa pale alichukua picha zote vile walianza kumtoa. Na wakaanza kusema hii mwili ni kama imeharibika, haikuhifadhiwa vizuri. Ikiwa uko na shida na tajiri wako mama, tafuta usaidizi. Usiwahi sema tajiri atabadilika. Na kama kuna mtu, kuna wamama hapa hivi mumechanganywa hadi nyinyi wenyewe mumeamua kukua malesbians kwa hao matajiri. Kuna matajiri ni malesbians na kuna wale wasichana wanapewa order za kupeana wasichana malesbians kwa hao wamama wa Kiarabu. Nakwambia hutatoka kwa hiyo nyumba ukiwa mzima. Ati sauti imeenda tena. Ukikubali kukua lesbian na tajiri wako, ujue hautatoka hapo ukiwa mzima. Kuna wamama wanyama ni madevo na tutawakemea mpaka siku ya mwisho. Huyu ni msichana alikuwa na matumaini ya kutafutia mtoto wake, lakini ndoto zake zikazimwa na mwanamke wa kidevil. Kuna watu wanaogopa unataka kuabudu binadamu. Au wanawake kwanza ni wagonjwa. Hizo ukiona mapanti zao zinakuanga ni, unafikiria ziko na uzaa kila wakati kila wakati. Uwewe uende uanze kunyonya nyonya hizo vitu zao zinakaa sijui zimechanganywa na nini, inakukoroga akili. Watu wengine wamejisahau kwa sababu wanafikiria ni pesa. Ati oh, mimi nitakubali tu ndio maisha. Maisha gani? Hakuna maisha hapo, ni kifo. Ukiona dalili ya mtu mwenye anakuja na kugonga gonga matako na kushikashika matiti, kataa. Kataa, anza kurudi kwa ofisi na usingoje ati agent anakuambia oh, nitumie evidence. Kama kuna muagent anakuomba evidence, mulete kwangu. Leta agent mwenye anakuomba evidence, pia yeye tumtume atupe hiyo evidence. Mtu hawezi kuwa wazimu aanze kusema oh, nimefanyiwa hivi, oh, kuna huyo anataka kunirape. Agents muache upuzi, kwa sababu nyinyi mnataka kuuza wasichana wa wenyewe waende wakikufa huko, muna alliance nao mabosses bado you are gaining a lot from innocent souls. Ninajua tu sasa mkiangalia familia ya Milly hakuna mtu ataenda kufuatilia. Walidharau hii familia. Mimi mwenyewe nilikuwa na post naambiwa, unajua politicians wameanza kuhandle hii case. Who is a politician to me? I'm a maid. Mimi ni mboch. I don't listen to politicians and I'm not a politician and I'm not planning to vie for any politician seat. So whenever I'm doing something, nisiwahi pata kimutu kinakuja kwa inbox yangu kinaniambia you need to pull down that video. Already the politician is taking over the case. If I get a politician in my inbox or agent of a politician, akikuja kwa inbox yangu akianza kuniambia vile ninafaa kufanya. No politician told me to start what I'm doing right now, and I'm not a politician. Nisiwahi pata mtu akikuja kuniambia tu ati politician amesema, sijui politician anataka nini. This is a page of maids na wale watu wenye wako na roho safi who want to make this world a better place for everyone. Nisiwahi kupata mtu ana mix page yangu na politics.
Kikuja hapa unasema, "Oh, politician, oh, mkubwa atashughulikia hii maneno." Mkubwa alikuwa wapi wakati huyu msichana alikuwa anahangaika? Politicians wengine, they own these agencies. Ndio unaona most of the time unaweza weka clip mahali itolewe. Wako connected, wanajaribu kuona mpaka hata wamalize hata page yako tu because wanaona kama biashara yao haitaendelea. Most of the agencies, they are owned by politicians. Na wanaona tu kama hizi vitu zinakuja kukua wasi, zina worsen, zina worsen, so zikienda sana biashara yao itaumia. But they don't care about sisi mwananchi wa kawaida, wale watu wenye hawana namna, hauna pa kutorokea. Maybe uliona hii ndio, this is the only way inaweza weka chakula kwa meza. Gift anasema wa Saudi za no go zone yenye nilijionea we mpaka anamaliza kulia. Elizabeth anasema, "Good work, mom, we love you for free." Thank you. I love you too. I love you too because I was once a maid. I went through hell. I will not want to see any of my sisters going through what I went. I didn't find anybody to help me, but I'm going to stand for those people who can't speak for themselves. I'm going to be the voice of the voiceless. Those people who can't speak for themselves. Somebody mwenye ako pale hana namna ya kuongea, I will speak for them. Story ya politicians isiwahi kuwa mixed kwa vitu zenye nafanya. Nisiwahi kupata mtu akakuja kwa inbox yangu akiniambia, "Oh, politician has said you